Wilaya ya Ikungi iliyopo mkoani Singida haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya tangu Tanzania kuwepo katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia katika miaka yote hiyo. Awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawaandikia historia ambayo kamwe haitosahaulika kwao. Kuwajengea hospitali mpya ya wilaya yenye huduma zote muhimu ni jambo la msingi zaidi. Hivi ndivyo maisha yalivyokuwa hapo awali kabla ya hospitali hiyo, ambapo wananchi walilazimika kwenda kupata matibabu mjini ama katika taasisi za dini.
Kwa majina naitwa Dr. Kahabi Madoshi Kimotoli, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Ikungi. Kwa mara ya kwanza wilaya ya Ikungi imekuwa na hospitali ya serikali. Mwanzo kulikuwa kuna hospitali inaitwa Makiungu ambayo ni DDH, ilikuwa ni Designated District Hospital ambayo ilifanya kazi kama hospitali ya wilaya ambayo ni hospitali ya shirika. Kwa hiyo mwanzo wananchi walikuwa wanapata changamoto kidogo, ni mpaka waende sasa kwenye ile hospitali kupata huduma. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2022 mwezi wa 12 tulitoa matangazo kwamba hospitali yetu inaanza kufanya kazi, na rasmi wananchi wa Ikungi walianza kupata huduma katika hospitali yao ya wilaya. Mwanzo kabla ya hospitali ya wilaya Ikungi kuwepo, wananchi walikuwa wanapata huduma kwa ngazi ya vituo vya afya, ngazi ya zahanati, na zahanati ndo zilikuwa ni nyingi zaidi. Ila baada ya hospitali kuwepo, kwa hiyo wanapata huduma kuanzia ngazi ya hospitali ya wilaya. Kabla ya hapo, wateja kutoka kama kwa Ikungi hapa kwenda kwenye hospitali ambayo ilikuwa inafanya kazi kama hospitali ya wilaya ambayo ni Makiungu, kuna kilomita 40. Kwa hiyo wananchi walikuwa wasafiri kilomita 40 kwa barabara ambayo muda mwingine haikuwa nzuri sana, ni barabara ya vumbi, ili wakapate huduma. Wakikosa kule, tulikuwa tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambako na kwenye kutoka hapa mpaka kule ni kilomita sio chini ya 40 kama na 5. Kwa hiyo ulikuwa ni umbali mrefu ambao wananchi wangeweza kusafiri ili wapate huduma kutoka hapa ambao ni makao makuu ya halmashauri. Hatujazungumzia sasa kuna wale wengine ambao wako pembeni zaidi, na maisha kwa walio pembeni zaidi wangesafiri umbali ambao unakuwa ni mrefu zaidi ili wakafike sehemu za kupatiwa huduma. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa katika hospitali yetu ya wilaya Ikungi tumepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi, ambapo mpaka sasa majengo yaliyopo tuna majengo 12 yapo katika hospitali hii na ni zaidi ya bilioni 3 zimepokelewa hapa katika kuwezesha kujenga majengo haya, ambao majengo haya ni yakiwemo jengo la OPD, jengo la utawala, tuna jengo la dawa, jengo la kufulia, tunayo maabara, tunayo jengo la mionzi, tunayo mochwari sasa hivi, tuna wodi ya watoto, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, tunayo mochwari na tunalo jengo la kichomea taka. Kwenye upande wa vifaa tiba zaidi ya milioni 450 imeshatumika katika hospitali hii katika manunuzi ya dawa, vifaa tiba pote kutoka MSD na kwa washitiri waliothibitishwa na serikali kwa ajili ya kusambaza dawa katika hospitali yetu. Kwa hiyo hospitali kwa kusema hapo ina uwezo mkubwa sana wa kutoa huduma. Ni wananchi tu tufike maeneo hapa kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali yetu ya serikali kwa ajili ya kupata huduma ambazo zinazokuwa zinastahili.
Kwa majina naitwa Mzee Julius Lema Mghanga, natokea kijiji cha Kinyamwandio, kata ya Unyahati, tarafa ya Ikungi, wilaya pia ya Ikungi. Ni mara ya pili kuja kwenye hospitali hii kupata huduma. Kabla ya hapo ya kuwepo kwa huduma hii ya hospitali hii ya wilaya ya Ikungi, zamani tulikuwa tukifuata huduma hii pale Ikungi kwenye kituo cha afya, lakini kwa sasa hospitali hii imekuwa ni msaada. Huduma nyingi zinapatikana katika hospitali hii, imaanisha kwamba huduma ya meno, huduma ya macho, huduma ya vionzi na huduma zingine. Lakini pia tumekuwa tukipata huduma kwa wakati. Kwa zamani mimi nilikuwa nikitoka kilomita 17 mpaka Ikungi, lakini kwa sasa kumekuwa na nafuu. Kwa hiyo gharama za kifedha pia zimepungua. Lakini pia nikiongelea huduma za kina mama wajawazito na watoto, pia huduma hizo zimekuwa karibu. Kwa ujumla wake pia kumekuwa na manufaa makubwa, maana huduma hizi zimekuwa zikifanyika na ni kwa karibu zaidi.
Huduma hizi za kiwilaya zamani tulikuwa tunafuata mpaka mjini, na kutoka hapa Ikungi mpaka Singida kuna kilomita karibia kama 40 au 38. Kwa hiyo tumesogezewa pia gharama za kukodi magari kwenda huko na nini. Kwa jumla gharama zimepungua sana.
Kwa majina ninaitwa Halima Hassan Nguya, ni mkazi wa wilaya ya Ikungi na kijiji cha Ikungi. Tunafurahia huduma inayotoka katika hospitali hii mpya ya Ikungi. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida kupata huduma mbalimbali, hasa sisi akina mama. Tulikuwa tunaenda mpaka Makiungu, hospitali ya mkoa. Kwa hiyo kwa sasa tumerahisishiwa huduma hii kuipata hapa karibu Ikungi. Kwa makazi yangu ya hapa Ikungi, nimeishi kwa miaka zaidi ya 16 na nina watoto wawili. Watoto hawa nilijifungulia hospitali ya mkoa, na kwenda kujifungulia kule ni changamoto mbalimbali tunazozipata hasa katika usafiri. Tunasafiri umbali mrefu kutoka Ikungi mpaka hospitali ya mkoa. Kwa hiyo kwa sasa hospitali hii imejengwa, itatupatia huduma nzuri, hasa nitakapobahatika kupata mtoto mwingine nitahudumiwa kwenye hospitali hii ya wilaya ya Ikungi.
Mimi naitwa Efrasia Josephat, nimetokea Matare, nimekuja hapa asubuhi, nimepata matibabu, naona matibabu sio mabaya, yanaendelea vizuri, tena wanatibu vizuri. Na sasa hivi ninaona mtoto wangu amepata nafuu. Hospitali hii isingekuwepo, ningehangaika mpaka Makiungu, gharama ni kubwa. Barabara yenyewe naye ni mbaya, ukipitia magari mpaka upitie mpaka Singida ndio ufike Makiungu. Mpaka nifike kule natumia gharama kama 30,000 hivi ndio nifike. Mimi kama mimi Efrasia nimeshukuru sana kupata hii huduma hapa ya Rais wetu Samia Suluhu. Tena nimeshukuru sana, nimempongeza sana.